TV tumekutana na mzee wetu hapa, Mzee Chillo, na of course tupo kwenye uzinduzi wa Tanzania Film Awards ambazo zinakwenda kufanyika mwaka huu 2022. Matarajio yako kwa tuzo hizi kwanza unayaonaje?
Naona zitakuwa ni nzuri kuliko za mwaka jana, kutokana na matayarisho yalivyokuwa, kutokana na hali zilivyokuwa. So tunaomba kwa wale wote ambao ma producers wajitahidi kwamba watumie fursa hii. Yeah, sababu hii ni chachu, ni motisha nzuri sana ya kufanya watu wakafanya kazi zao vizuri. Ndio.
Naam. Na tumeona categories zimetangazwa na ni kama zinawatenga wazee hivi. Kuna namna mnahitajika kupata labda tuzo za heshima kwa namna moja ama nyingine.
Sioni kama tumebaguliwa. Ikiwa tutapata tu, lakini iko category ya wazee pia.
Lakini kwa category, I mean kwa wito wako sasa kwa serikali kuhusiana na nyie ambao mlishachonga barabara ya filamu na sasa hivi watu wananeemeka kutokana na matunda yenu na kujifunza kutoka kwenu, serikali unaiambia nini?
Ndio. Serikali inasema iendelee kuwekeza, na pia sisi wazee tusiwe wachoyo. Elimu tuliokuwa nayo hata kama ni kidogo, tuelimishe na wao ambao wanaokuja. Nidhamu, kufanya kazi kwa bidii na kuvumiliana na kadhalika. Ni vitu ambavyo lazima wajifunze na wao pia.
Mzee Chillo, generation yenu ya wazee ni kama inakwenda aijojo, yani ni kama mnakuwa sawa watu wazima na nini. Naamini kuna watu ambao mnaona kabisa kuna nafasi ya kuachia vijiti ambao wanakuja.
Wapo wengi sana. Wengi sana. Yeah.
Kwa mfano wasanii gani ambao unahisi wanaweza kaja kutoa?
Hapana, sipendi kutaja jina la mtu, hapana.
Okay, mnafanya vizuri hivi sasa na series yenu ya Maji ya Shingo.
Yeah, inaenda vizuri sana.
Mnafanya vizuri sana. Nataka kujua mipango yako baada ya Maji ya Shingo.
Sijajua kwa sababu mimi sio producer. Mimi naitwa kwenda kufanya kazi. Na I'm ready kufanya kazi sehemu yoyote na taasisi yoyote.
Mzee, producer akikuita ukiona kazi ina mapungufu gani huwezi kabisa kufanya hiyo kazi?
Haijawahi kutokea. Namshukuru Mungu, haijawahi kutokea. Ndio.
Naam. Poleni kwanza na msiba. Juzi juzi mmeondokewa na moja kati ya nguli, Mzee Korongo.
Sio mmoja tu, wengi.
Tumzungumzie Mzee Korongo kwanza.
Tumomba.
Alikuwa ni msanii wa aina gani?
Ni msanii tofauti na wasanii wengine. Ni mcheshi, anapenda kazi yake na hajajikweza zaidi. Amejiweka mtu wa kawaida tu. Na ukifanya naye kazi utafurahi. Ndio.
Naam, mzee, mmekuwa mkifanya vizuri sana hususan kwenye swala zima la uigizaji, lakini imekuwa wasanii hawawashirikishi kwenye video zao. Tunaona wasanii wanatoa video wanaweka wazee labda wa nje ya nchi na vitu kama hicho. Ni kilio chako, pengine unatamani kuonekana kwenye video?
Mimi sisemi kama ni kilio kwa sababu inategemea script inasemaje. Kama mna sehemu ya wazee watakuwekaje? Yule ambaye anajua sana hatulalamika hata siku moja. Kama kuna character yangu nitawekwa. Kila Mungu amjalie, kila mmoja na character yake. Umeelewa? Kwa hiyo mwenye kuandika script, mwenye kazi yake, akiona wewe ndio unafit sehemu hiyo, ndio anakuchukua. Hakuchukui kwa sababu ya sura. Ana script yake inasemaje? Unatakiwa kuwa pale utakuita. Haupo pale hatakuita. Yeah.
Ni msanii gani ambaye unatamani apate script ambayo inakuvaa wewe?
Sipendi kutaja majina ya wasanii.
Naam.
Sibagui. Wote ni watoto wangu. Wote ni vijana wangu.
Hongera sana na asante kwa muda wako.
Asante, asante sana. Okay.